Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Frateli Lazaro Felix Mahangale kutoka Jimbo Kuu la Tabora. Napenda kualika ndugu zangu wa Kristo na wapendwa wote tuweze kutafakari pamoja sikukuu hii ya leo ambapo Mama Kanisa anatushirikisha tuweze kusherehekea sikukuu ya watakatifu wote. Sikukuu ya watakatifu wote ni kielelezo kama Wakristo kwamba wito wetu hapa duniani tumeumbwa na Mungu na tumeitwa ili tuwe watakatifu, na utakatifu huu tutaweza kufikia kwa kuishi maisha yetu ya Kikristo tukiiga mifano ya watakatifu hawa ambao tunawasherehekea siku hii ya leo. Katika sherehe hii ya watakatifu ambao Mama Kanisa anapenda kutushirikisha, napenda niwalike ndugu zangu wote tuweze kutembea pamoja, tutafakarishane pamoja ili kuweza kujua ni kwa namna gani na sisi kama Wakristo tunaweza tukafikia utakatifu ambao Mungu ametuita sisi sote ili tuweze kutembea pamoja kwa kuiga mifano ya hawa watakatifu ambao tunawasherehekea siku ya leo, kwa kuangalia madhaifu ambayo waliyapitia na kwa kuangalia ni namna gani waliweza kuhakikisha wanapambana hadi wakaweza kufikia utakatifu. Karibuni nyote.
Kila ninapofikiria juu ya utakatifu, wazo kuu linalonijia ni maneno ya Mungu katika kumuumba mwanadamu. Tunasoma wazi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 na aya 26. Mara baada ya kuumba viumbe vingine vyote, Mungu anasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Na ikawa hivyo. Wazo linalonijia kichwani nikitafakari hilo ni kwamba Mungu alimuumba mwanadamu katika hatua za mwanzo akiwa na ukamilifu wote ambao ulimwezesha ahusiane vyema na Mungu. Ukamilifu katika uhusiano na Mungu tunaona unavunjika kwa mara ya kwanza kutokana na dhambi. Kwa sababu hiyo, kwa mara ya kwanza Mungu anaanza kumuita mwanadamu ili aweze kuwa mtakatifu. Tunasoma maandiko matakatifu wazi yakiweka kwa kusema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yeyote kiendacho juu ya nchi, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mambo ya Walawi sura ya 11 aya 44 hadi 45. Kutokana na maandiko hayo, tunaalikwa ndugu zangu wapendwa, tuweze kutembea pamoja kuelekea utakatifu, wito ambao kila mmoja wetu anaitwa, kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Francis wa Sales, Maria Magdalena, Mtakatifu Mama Teresa, Mtakatifu Petro na Mtakatifu Paulo na watakatifu wote tunaosherehekea leo hii, watakatifu mashahidi. Basi sisi sote tunaitwa kwa watakatifu. Papa Francis anatuambia wito wa kuwa mtakatifu sio kwa watu wachache, bali kila mmoja wetu anaitwa kuwa mtakatifu. Utakatifu sio wito wa maaskofu peke yao, mapadri au watawa, na wala sio wito wa makatekista tu, wanakwaya, watoto wa kitume bali kila mmoja katika nafasi yake anaitwa kuwa watakatifu. Wito huu tunaweza kuutafuta katika maisha ya daraja takatifu, katika maisha ya utawa, ndoa, maisha ya jeshini, maisha ya udaktari, ualimu na kazi zingine zote ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kutuumba tuweze kumwakilisha nazo hapa duniani. Kwa kutafakari maisha ya watakatifu wetu wa leo, napenda nianze na dhana hafifu au uelewa hafifu juu ya utakatifu. Dhana hizi tunaweza kuziishi katika maisha tukilenga kusafiri pamoja kuelekea utakatifu, lakini si kama Mungu atakavyo tuweze kuishi maisha ya utakatifu. Napenda nianze kuzungumzia dhana potofu kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, utakatifu sio kwenda kila siku kanisani na kutoa sadaka. Ni jambo jema na jambo la muhimu sana kuhudhuria misa takatifu ambapo tunashibishwa neno na tunasikiliza kile ambacho Mungu anataka tuweze kutenda katika maisha yetu. Lakini utakatifu sio tu kuhudhuria misa au semina mbalimbali zinazohusu maisha ya dini. Mwenyezi Mungu katika amri ya tatu anatuambia shika takatifu siku ya Mungu. Lakini hii haimaanishi kwamba kuhudhuria misa kila siku ndiyo tutakuwa tumeshika kitakatifu hicho siku ya Mungu. Amri hii inawekwa katika muktadha ambao unatuhitaji katika mwenendo na mwelekeo mzima wa kubadili maisha yetu, namna tunavyoishi na watu wengine, namna tunavyohusiana na watu wasio na maadili mema, na zaidi namna ya uhusiano wetu na Mungu. Ikiwa tutaenda kanisani kwa malengo ya kwamba tukifa tuweze kuzikwa na kanisa, ikiwa tunaenda kanisani ili watoto wetu waweze kupatiwa masakramenti katika kanisa, yaani ubatizo, komunio, kipaimara na ndoa, tutakuwa tunapoteza muda. Ikiwa tunaenda kanisani si kwa ajili ya kuishi kile ambacho Mungu anataka tuweze kuishi katika kutafuta utakatifu, basi ni afadhali kukaa nyumbani na kuendelea na kazi zingine. Kwa upande mwingine, kanisa linatusaidia kwa kiasi kikubwa katika safari ya kuelekea utakatifu. Moja ya sifa kuu nne za kanisa ni utakatifu. Kanisa ni moja, takatifu, Katoliki na la mitume. Kanisa hili ni takatifu kwa sababu limeanzishwa na Mungu mwenyewe. Tunasoma maandiko matakatifu katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 18. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitaishinda. Sababu ya pili ya utakatifu wa kanisa ni kwamba Kristo yupo daima na kanisa, na yeye ndiye kichwa cha kanisa na alijitoa kwa ajili ya kulitakatifuza. Tunaweza kurejea katika mwinjili huyo huyo wa Mathayo sura ya 28 aya 20. Pia utakatifu wa kanisa ni kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yake, analiuhisha na kwa upendo na kwa mapaji yake. Kwa hivyo basi, Kanisa ni msaada mkubwa katika maisha yetu ya kuelekea utakatifu, kwa sababu njia zote za wokovu katika ukamilifu wake zinapatikana ndani ya kanisa, zikijumuishwa na sakramenti zote. Hivyo basi, ni jambo muhimu sana kwa kila Mkristo kufahamu wazi kuwa kwenda kanisani si kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu kwa kwenda kanisani kutategemea na namna ambavyo tunatumia fursa za kujifunza kwetu kanisani katika kubadili maisha yetu. Jambo la pili, utakatifu sio kushika sheria za Mungu tu. Na hii tunaiona kwa kijana ambaye alikuwa tajiri akimuuliza Yesu namna angeweza kurithi ufalme wa mbinguni. Ni kijana mwenye mali nyingi aliyeishi maisha yake kwa kutenda mema, aliyeishi maisha yake kwa kuzingatia sheria, lakini bado ana wasiwasi juu ya maisha yake. Ndipo baada ya kuzungumza na Yesu na kumwomba amhakikishie ni jambo gani ambalo angelifanya ili limwezeshe kurithi uzima wa milele, Yesu anamwambia, umepungukiwa na jambo moja, viuze ulivyo navyo ukawagawie maskini. Hayo yote yanaweza yakatokea katika maisha yetu, kujiona kwamba tu watu wema kwa sababu hatujatendea mabaya wengine. Lakini tunasahau wazi kwamba kutenda mabaya sio suluhisho la maisha katika kutafuta utakatifu, bali tunapaswa tusitende mabaya na wakati huo huo tunatakiwa tuwatendee mema wengine. Kijana tajiri alikuwa na mali nyingi, alihakikisha hatendei baya mtu mwingine yeyote. Maisha yake yalidhihirisha kama maisha ya mtu anayeenda baa, ambapo kile anachoona ni wajibu wake wa kulipa bili ya chumba na ya chakula ili asiweze kumsumbua mteja mwingine. Kijana aliishi maisha akiepuka kutenda maovu, lakini hakuishi akishiriki kutenda mema kwa wengine. Ndivyo Mtume Paulo anatukumbusha kwa kusema kwamba tunaweza tukawa na ujuzi mbalimbali, tunaweza tukatenda mambo makubwa, lakini kama hatuna upendo, basi tutakuwa tunapoteza muda. Tunarejea kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 13. Jambo la tatu, utakatifu sio kufunga, kutoa sadaka na kujinyima. Sala ya Mfarisayo na mtoza ushuru inadhihirisha wazi. Mfarisayo aliamini kwamba yeye ni bora zaidi ya wengine kwa sababu anafunga, anasali, sio mzinzi, sio mtoza ushuru kama huyo mwingine. Lakini utakatifu tunaoangalia na hao ambao tunawashirikia leo hii hawakutafuta utakatifu kwa kulinganisha uimara wao na udhaifu wa wengine. Hawakutafuta utakatifu kwa njia ya mashindano, kwamba mimi natenda vizuri zaidi ya mwingine. Tukiweka akilini kwamba tunaweza kuwa watakatifu kwa kuangalia mabaya ya wengine na kutenda mazuri kibinafsi, tutakuwa tunatenda ndivyo sivyo. Kristo mwenyewe anabainisha kuwa Si kila niambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Kumbe katika sala zetu, kufunga kwetu kutusaidie kutimiza mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio dhana halisi ya kuelekea utakatifu. Jambo la nne, utakatifu sio kujitenga na mambo yote yanayohusu dunia na kujitenga na wasio na maadili mema. Mungu ametuumba na kutuweka katika dunia hii, nasi tunapaswa kuweza kuutakatifuza ulimwengu huu kwa kutenda yale yampendezayo Mungu. Hatupaswi kujitenga na ulimwengu huu. Tunaona katika mfano wa maisha ya watakatifu tunaosherehekea leo hii, ambao hawakutafuta utakatifu katika dunia ya kwao, bali katika ulimwengu huu huu, katika kuhusiana na wasio na maadili, katika kuhusiana na watu wenye miono tofauti ya maisha, na hata kuhusiana na wale wanaompinga Kristo. Lengo la kuishi maisha ya Ukristo ni kuelekea utakatifu na kuwasaidia wengine kuwa watakatifu. Sisi ni mwanga na chumvi ya ulimwengu kama Kristo anavyotudhihirisha. Tuna wajibu wa kumulika maisha ya wengine kupitia matendo yetu mema ili waishi mpango wa Mungu. Mtakatifu Josemaria Escriva, mwanzilishi wa Opus Dei, kazi ya Mungu, anatuambia sisi ni watoto wa Mungu, wachukuaji wa mwali wa pekee unaoweza kuwasha mapito ya dunia kwa ajili ya roho za watu, wa mwangaza pekee ambao hauwezi kamwe kutiwa giza, kufifia au kufunikwa. Bwana atatumia kama mienge kufanya nuru hiyo iangaze. Mengi yanategemea sisi. Tukijibu watu wengi hawatabaki gizani tena, bali watatembea katika njia zinazoongoza kwenye uzima wa milele. Sasa swali la kujiuliza hapa, kama utakatifu sio kwenda tu kanisani, kusali sana, kujitenga na ulimwengu, je, utakatifu ni nini basi? Utakatifu ni Kristo ndani yangu. Maneno ya Mama Teresa wa Kalikuta. Kwa maana halisi, utakatifu ni kuruhusu Kristo atawale maishani mwetu ili kuwezesha matendo yetu, maneno yetu yote tuyafanye kulingana na mpango wa Mungu. Katika kila kazi tulizoitiwa, tunapaswa Kristo awe ni kielelezo chetu. Kama ni daktari, unapaswa umweke Kristo katika upande wako na ujiulize namna unavyotibu wagonjwa. Je, Kristo angekuwepo katika nafasi hiyo, angetibu kama unavyotibu? Kama ni askari, namna unavyotekeleza wajibu wako, Kristo angetekeleza kama unavyotekeleza? Vivyo hivyo katika kazi mbalimbali tunapaswa tujiulize, kama Kristo angekuwa katika nafasi yetu, je, angeongea na kuwahudumia wale ambao tunahudumia kama tunavyofanya? Watakatifu wengi ambao leo hii tunawaheshimu kama watakatifu walipitia vikwazo mbalimbali, lakini walifanya uamuzi, wakatafuta kile Mungu alichoweka ndani mwao na kuweza kukiishi, na hivyo leo hii tunawasherehekea na kuwaomba waweze kutuombea kwa Mungu. Jambo la pili kuhusu utakatifu ni kwamba utakatifu ni safari. Mwanzo wa safari hii ni sakramenti ya ubatizo ambayo inatutakasa kwa kutuondolea dhambi ya asili na dhambi zote. Ni muda mwafaka wa kumkataa shetani na kuanza safari mpya tukishikana mkono na Kristo. Ubatizo ni mlango wa kuingia katika maisha ya Ukristo. Tunaanza safari hii kuelekea utakatifu, lakini ni safari ambayo tunapita mabonde na milima, safari ambayo adui yupo kila kona, anatusubiri kila daraja la barabara tunayopita. Mapambano ya kila siku dhidi ya mielekeo miovu inayoongozwa kwenye dhambi hufanya ushindi wa utakatifu kuwa mgumu sana. Mtakatifu Francis wa Sales anatuweka wazi kwa kutuambia, wito wetu kuelekea utakatifu ni safari kutoka hali ya dhambi katika maisha. Katika maisha yetu ya kawaida, mtu anaposafiri anahitaji kubeba begi lenye vitu muhimu. Nasi pia katika safari yetu ya kuelekea utakatifu, tunaalikwa tuweze kubeba begi lenye vitu muhimu ndani yake, begi la mioyo yetu, begi ambalo tutalijaza amani, furaha, pendo, begi ambalo tutalijaza unyenyekevu na kuwa tayari kusikiliza sauti ya Mungu. Mtakatifu ni nani basi? Ni yule aliyejitoa maisha yake kwa ajili ya Kristo, anayeishi karibu na Kristo. Ni Mkristo aliyepevuka na kuweza kuishi kulingana na matakwa ya Mungu, akibadili mwenendo wake mbaya na fikra zinazokinzana na kuumbwa na Mungu. Kuwa mtakatifu sio rahisi, lakini sio vigumu pia. Kuwa mtakatifu ni kuwa Mkristo mzuri, kufanana na Kristo. Kadiri mtu anavyofanana na Kristo kwa ukaribu zaidi, ndivyo anavyokuwa Mkristo zaidi, ndivyo anavyozidi kuwa Kristo, ndivyo anavyokuwa mtakatifu zaidi. Mtakatifu Josemaria Escriva. Kwa kuungana na mapenzi ya kimungu, watakatifu wamefurahia paradiso kwa kutazamia katika maisha haya. Kwa mikono ya Mungu wameweza kujizoeza kupokea vitu vyote. Tunaambiwa na Mtakatifu Dorotheus. Kristo mwenyewe anathibitisha kwamba mtakatifu ni yule aliyejitoa maisha kwa ajili yake kwa maneno haya: mama yangu na ndugu zangu ni wale wote wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Hivyo watakatifu walitafakari maisha yao, wakagundua mpango wa Mungu kwao, wakashika neno la Mungu lililoamsha mioyo na kubadili mienendo yao, wakaweka utashi wao uongozwe na matakwa ya Mungu, wakaanza kuishi karibu na Kristo kama ilivyokuwa kwa Petro, Yohane na Andrea. Jambo la mwisho, kwa nini basi tujifunze kutoka kwa watakatifu? Kuna sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza nayoiona ni kwamba watakatifu walikuwa watu kama sisi. Kama leo hii nasi tunapitia katika magumu, tunapitia vikwazo mbalimbali, basi na wao kama walikuwa watu kama sisi, Walipitia haya yote ambayo nasi tunayapitia. Walipitia mambo magumu, huenda magumu zaidi yetu. Walifanya dhambi, huenda walitenda dhambi zaidi tunazotenda. Hivyo basi, tunapojifunza kutoka kwao, tunaangalia ni namna gani waliweza kumudu kujitoa katika vikwazo hivi na kuweza kumtumikia Mungu. Yesu mwenyewe anasema, iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hivyo tunavyoangalia maisha yao, tunajifunza namna gani waliweza kuitikia mwito huu wa Yesu mwenyewe na kuweza kusafiri kuelekea huo utakatifu. Sababu ya pili, tunajifunza kutoka kwa watakatifu kwa sababu waliitikia wito huo kikamilifu, wakaweza kutekeleza wajibu wao ipasavyo na wakawasaidia wengine kufanya hivyo. Kumbe, mbali na kuwa wanadamu, walipiga hatua zaidi iliyowafanya watofautiane nasi. Walijikabidhi maisha yao yaweze kuongozwa na utashi wa Mungu. Tamaa ya kiu yao ya kutaka kufanya mabadiliko katika mambo ya watengayo na Mungu ilipata hamasa na kuweza kushiriki kikamilifu neema ya Mungu. Hivyo maisha yao ni kielelezo ya kwamba utakatifu ni jambo linalowezekana. Mimi na wewe tumeitwa kuwa watakatifu. Kupitia maisha ya watakatifu tunajifunza ni namna gani tunaweza tukaelekea utakatifu. Ufunuo wa maisha ya watakatifu katika kuishi utakatifu unadhihirisha mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, ili tuweze kuwa watakatifu, tunahitaji neema ya Mungu. Mara baada ya ubatizo tunapokea neema ya utakaso, neema ya Mungu ambayo ni msaada katika kuishi utakatifu. Hii inadhihirisha wazi kuwa hatuwezi kuwa watakatifu kwa nguvu zetu wenyewe pasipo msaada wa Mungu. Watakatifu wengi wanathibitisha hilo. Wengi walipitia changamoto mbalimbali na walijaribu kwa mbinu zao wenyewe kubadili maisha yao, lakini haikuwa rahisi mpaka walipoamua kujitolea maisha yao na kuweka tumaini lao kwa Mungu. Jambo la pili, utayari wetu katika kushirikiana na neema ya Mungu. Ubatizo unatupa neema ya Mungu, lakini Mungu hatulazimishi kwamba lazima tusafiri pamoja kuelekea utakatifu. Utakatifu ni swala la uhuru ambao mwanadamu anatakiwa aweze kushiriki vyema na neema ya Mungu katika kusafiri pamoja. Hivyo basi, watakatifu tunaosherehekea leo wanatudhihirishia wazi kwamba kuishi utakatifu ni jambo jema na ni jambo linalohitaji utashi wetu uweze kuongozwa na utashi wa Mungu. Na tutaweza kufanya hivyo kwa sababu neema ya Mungu tunayo, Roho Mtakatifu tunaye ambaye kila siku anatuongoza katika maisha yetu.
Basi niwaalike maisha ambayo tumeyasikia na wito ambao tumeitiwa kuwa watakatifu ikawe chachu katika maisha yetu, ikawe chachu katika kuleta mabadiliko katika familia zetu, katika nafsi zetu, Na katika maisha yetu ya Ukristo kwa ujumla, kwa sababu tumeumbwa na Mungu, tumeumbwa ili tuwe watakatifu na tumeumbwa ili tumwakilishe Mungu katika ulimwengu huu.